بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Al-Hawr Ba'da al-Kawr للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuisoma hii risala, tukasoma maneno ya mwandishi hafidhahullah alipozungumzia dhahira ya wengi katika watu kubadilika na kurudi nyuma baada ya kuwa walikuwa wamelazimiana na haki na kulazimiana na misimamo ya sawa katika dini. Al-hawru ba'da al-kawr. قال: وقد تعوذ النبي صلى الله عليه وسلم من الحور بعد الكور. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ulinzi kutokamana na hili jambo al-hawr ba'da al-kawr. فعن عبد الله بن سرجس أو سرجس، zote mbili wametaja wanawavyuoni. Na Abdullah ibn Sarjis radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر، alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposafiri, yata'awadhu min wa'tha'i safar, ay min shiddati safar, alikuwa akiomba ulinzi na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi kutokamana na shida ya safari. Wakaabati almunqalab, ay wa an yauda ila ahlihi hazinan, pia alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi asije akarudi baada ya safari akiwa amepatwa na majanga yatakayomtia huzuni. Walhaur ba'da al-kawr, na hili tutalieleza insha Allah ta'ala. قال النووي رحمه الله: كلاهما روايتان ذكرهما خلائق من المحدثين ومن أهل اللغة وغريب الحديث. Hizi ni riwaya mbili ambazo wamezitaja wengi katika wanawavyuoni wa hadithi, kadhalika wakataja ahlul lugha na gharib alhadith. Fama maana alhawr ba'da alkawr, ni nini maana ya alhawr ba'da alkawr? قال ابن الفارس رحمه الله: الحور الرجوع. الحور ni mtu kurudi. Fayuqalu hara idha rajaa, mtu huambiwa hara pale anaporejea. وقال الله تعالى: إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا.
Innahu dhanna an lan yahur, huyo hakika alidhani kuwa hatarejea tena. Hapa zungumziwa kafiri ambaye amekanusha kuwa watu watafufuliwa tena. والعرب تقول الباطل حور أي رجع ونقص، باطل imerejea na kupungua. ويقال نعوذ بالله من الحور وهو النقصان بعد الزيادة. كو الحور النقصان بعد الزيادة، upungufu baada ya kuwa ulikuwa na ziada, ndio maana ya al-hawr. قال ابن منظور رحمه الله في لسان العرب وفي الحديث، ابن منظور سمنا katika hadith نعوذ بالله من الحور بعد الكور، معناه من النقصان بعد الزيادة، وقيل معناه من فساد أمورنا بعد صلاحها. معنى هي حديث الحور، نعوذ بالله من الحور بعد الكور، maana hii hadithi أي من النقصان بعد الزيادة، najilinda na Allah kutokamana na upungufu baada ya ziada. Waqila, na pia semekana maana yake min fasadi umurina ba'da salahiha, kuharibika jambo letu baada ya kutengenea, jambo likawa lishatengenea kisha likaharibika, ndio al-haur baada al-kaur. وفسره الترمذي بقوله ومعنى قوله الحور بعد الكون أو الكور، رواية zote hizi mbili zipo. وكلاهما له وجه، kila moja na wajhi wake. إنما هو الرجوع من الإيمان إلى الكفر، ni kule mtu kurudi nyuma baada ya kuwa na iman akarudi katika ukafiri, au min at-ta'ati ila al-ma'siyah, au kutoka katika taa akaingia kwenye maasiya, waliyadhu billah. Idhan falhawru ba'da al-kawr تغير حال الإنسان من الإيمان إلى الكفر، أو من التقوى والصلاح إلى الفجور والسوء، أو من الهداية إلى الضلال، فهو درجات ودركات. فإذا تراجع المرء إلى الوراء يخشى عليه من سوء الخاتمة. Kwa maana الحور بعد الكور ni kubadilika hali ya mtu kutoka katika iman akaingia kwenye kufur, waliyadhu billah, au kutoka katika uchamungu na mtu kuwa katika hali iliyo nzuri iliyotengenea akarudi katika uovu, akarudi katika maasiya, au kutoka katika hidaya Allah amemuongoza akarudi katika upotofu. Fahuwa darajatun wa darakat, ni daraja mbalimbali za upotofu. Kuna kufuru, kuna mtu kutoka katika sunna akarudi katika bid'a, wa hakadha, nasallallahu alafiyata wassalam. Fa idha taraja'a almar'u ila alwara, mtu akiwa ni mwenye kurudi nyuma, yukhsha alayhi min su'il khatima, huyu aogopewa kupata mwisho mbaya. Na hili ndilo jambo ambalo atakikana Muislamu aliogopee sana juu ya nafsi yake. Al-hawr ba'da al-kawr. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema ya hidayah, ukaiwacha neema hii ukaingia katika uovu, ukaingia katika upotofu, Hii ni ishara na yaogopesha kuwa huyu mtu ataishia katika mwisho usiokuwa mzuri, su'ul khatima. Na ni wangapi katika watu leo ukitizama ambao Allah amewapa neema ya imani leo wako katika kufur, waliyadhu billah. Na haya kila mmoja wetu ayaona katika maisha yake. Na wengine Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema ya hidayah kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ghafla wamkuta tu yuko pamoja na wanaokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko pamoja na ahlul bid'ah. Haya ni mambo ambayo yafanyika katika maisha yako wayaona, sio kwa sababu wewe una uwerevu sana kuliko yule mwenzako ndio umebakia katika haki uliyokuwa nayo na katika iltizamu uliyokuwa nayo. Wallahi yote ni thabat kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na daima mtu atakikana ajiogopee nafsi yake kutokamana na mwisho mbaya. والمعلوم أن الأعمال بالخواتيم, jambo ambalo linajulikana na kila mmoja wetu kuwa amal ya mwanadamu yazingatiwa mwisho wake. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل ليعمل عمل أهل النار وإنه من أهل الجنة، ويعمل عمل أهل الجنة وإنه من أهل النار، وإنما الأعمال بالخواتيم. والحديث رواه الإمام البخاري. متوم صلى الله عليه وسلم سمع: إن الرجل لا يعمل عمل أهل النار وإنه من أهل الجنة. Hakika maana waweza kumpata mtu afanya amal ya watu wa motoni, lakini uhakika wa mambo ni katika watu wa peponi. Kivipi? Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humwafikisha kwa rehema zake akatubia kabla ya kuondoka duniani, akafanya amali ya watu wa peponi, ikawa amali yake ya mwisho aishia na amali ya watu wa peponi, aingie peponi. Na nyote mwafahamu kisa alichotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam cha yule bwana aliyeua watu 99. Tizama ni maisha gani aliishi mpaka kufikia kuua watu 99, na akakamilisha 100 kwa yule bwana aliyemwambia kuwa hana tauba. Pamoja na hayo, huyo akawa ni katika watu wa peponi, kwa sababu mwisho wa maisha yake alirudi nyuma akurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waweza kuwa wamuona mtu afanya amali ya watu wa motoni, lakini huenda Allah subhanahu wa ta'ala akampa taufiki ya tauba, akatubia kwa Allah, akawa katika watu wa peponi. Na hii ni kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Wayamalu amala ahli aljannati wa innahu min ahli an-nar. Mtu asiwe na ujub na ghurur na nafsi yake akajiona kuwa afanya amali ya watu wa peponi. Mtu huenda akawa afanya amali ya watu wa peponi na yeye ni katika watu wa motoni. Na haya ameyabainisha Mtume sallama katika hadithi nyingine akasema, fima yabdu linnas, katika yale yanayodhihiri kwa watu, lakini ukweli ni kuwa ndani ya nafsi yake malengo yake ni maovu.
Nia yake ni chafu, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afanya amali ya watu wa peponi. Na huyu ndiye mwisho wa maisha yake, yukhdhal li'annahu ma amila lillah, sababu hakufanya kwa ajili ya Allah, akakosa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote mafahamu kisa cha yule bwana ambaye alikuwa pamoja na masahaba Mtume sallam, pamoja na Mtume sallam katika vita, mpaka masahaba wakaja kumwambia, ya Rasulullah, hatujaona mfano wa fulani, namna alivyopigana vita leo hakuna mfano wake. Qala huwa min ahli an-nar. Mtume sallam akamwambia masahaba, huu ni katika watu wa motoni. Mmoja katika masahaba akasema, mimi nitamfuatilia. Akamfuata mpaka mwisho, akamuona amejeruhiwa, akachukua upanga akauweka chini, ncha yake akaiweka kwenye kifua chake, akaegemea ule upanga mpaka ukatoka upande wa pili, akaanguka akafariki. Akaja kwa Mtume sallam akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Qala wa ma dhak, mbona usema hivyo? Sema yule bwana uliyetutajia habari yake ilikushia kadha wa kadha wa kadha. Innama al-a'mal bil khawatim, amal yaangaliwa pale mwisho anapoishia mwanadamu na kuondokea duniani. Na ndio kaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa na hofu sana juu ya suala la mwisho wa amali zao kuondoka hapa duniani. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل ليعمل الزمن الطويل بعمل أهل الجنة ثم يختم له عمله بعمل أهل النار. صلى الله العافية والسلام. صلى الله حسن الختام. Mtu huenda akafanya amal kipindi kirefu sana, amali ya watu wa peponi, kisha ahitimishiwe amali yake kwa amali za watu wa motoni. Na hii ina hadithi nyingi sana, maana ushahidi wa haya. Kwa mtu aweza kufanya amali ya watu wa peponi kipindi kirefu, watu wakamdhania kheri, kisha mwisho wa maisha yake Allah subhanahu wa ta'ala akawadhihirishia watu ukweli wa yule mtu, akafanya amali ya watu wa motoni akaingia motoni. Wa inna ar-rajula la ya'malu az-zamana at-tawila bi'amali ahli an-nar thumma yukhtamu lahu 'amaluhu bi'amali ahli al-janna. Na mtu aweza kufanya kipindi kirefu kama huyu tuliyotaja aliyeua watu 99 akakamilisha na 100, kipindi kirefu kufanya amali za watu wa motoni, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amhitimishie amali zake kwa amali ya watu wa peponi, aingie ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. هذه النصوص وغيرها تبين لنا أن العبرة ليست بما يعمله المرء في حياته بل بما يختم له ويموت عليه. Hizi nusus na nyinginezo zatubainishia na kutuwekea wazi kuwa mazingatio si amal anayoifanya mja katika maisha yake, bali kinachozingatiwa ni kuwa ameishia vipi katika huu ulimwengu, ameondoka na amali gani. Sallallahu thabat. فالموضوع خطير جدا، والله موضوع خطير sana، ومهم في غاية الأهمية، يعني موضوع مهم sana، upewa umuhimu. فلا يشعر أحدنا بأنه اجتاز القنطرة ووصل إلى بر الأمان بسبب التزامه. Asije akahisi mmoja wetu kuwa tayari amepita daraja na amefika Katika sehemu ya usalama, amefika nchi kavu kule, sasa amesalimika, ashafika katika ufuko na ufuo wa amani, kwa sababu ajiona ana iltizam, tekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo, au akajiona kuwa ni mwema sana, wa amina min ad-dalala, akawa ameiaminisha nafsi yake kutokamana na upotofu, wa min al-hauri ba'da al-kaur, akajiona ameaminisha kutokamana na kuharibikiwa hali yake baada ya kuwa imetengenea. Afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Mtu atakikane kuketi na amani kutokamana na kuharibikiwa, bali atakikana aishi na hofu na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat. Fathabatu min Allah azza wa jalla wahdahu, thabat yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وهو تعالى ثبت نبيه صلى الله عليه وسلم فقال جل وعز، na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemweka imara mtume wake sallallahu alaihi wasallam akasema, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, na laiti kuwa hatukukuweka imara ungelikaribia kuwaelekea kidogo. Na huyo anayezungumziwa ni mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ndiye aliyempa thabat akabakia katika haki alayhi salatu wassalam. Allah amwambia walaula an thabbatnaka, na laiti kuwa hatukukuweka imara wewe. Sasa ikiwa azungumziwa hivi mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam, fama baluka bidhuafa, vipi hawa ambao ni madhaifu sana katika ibada, madhaifu sana katika iman. Sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika علمنا صلى الله عليه وسلم بأن ندعو الله تعالى أن يثبتنا على الدين. Kwa sababu hiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat na atuweke imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana yaqul, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. وكان كثيرا ما يقول في قسمه لا ومقلب القلوب. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua ya muqallib alqulub, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, ufanye moyo wangu uwe imara katika dini yako. Sababu nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha kaifa yasha, huzigeuza anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. وكان من دعائه صلى الله عليه وسلم اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Muomba Allah ambaye yeye ndiye anayepeleka hizi nyoyo azielekeze katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. فلا بد للمؤمن أن يتحسس قلبه ويعرف مرضه وسبب المرض. Ni wajib kwa mu'min awe atachunguza daima moyo wake, ajue maradhi yake na sababu ya maradhi yake. Usikae Muislamu hivi hivi hali yabadilika, na hukai ukajiuliza nafsi yako kuwa hivi ninavyokwenda ni sawa? Hivi lau kama leo mimi nitakutana na Mola wangu Niko radhi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hii ndo nayo? Haya ni maswali ambayo ni wajib kila mmoja wetu awe atajiuliza kila wakati. Pengine ule usingizi wako unaolala usiku ukawa ndio wa mwisho, ukaondoka duniani. Wangapi katika watu ambao walilala hawakuamka tena? Wangapi? Na wangapi wako katika ghafla hata habari hawana? Sallallahu alaihi. Wayashra'a fi al-ilaji qabla an yaqsuwa qalbuhu wa tasua khatimatuhu, na aanze kutafuta ponyo na dawa kabla ule moyo haujakuwa mgumu msusuavu, ikawa mwisho wake utakuwa ni mwisho mbaya. Hili jambo ni wajibu kila wakati, muhasabatu nafs. Kila siku jiwekee wakati maswali kama haya, jiulize, hata kama ni kabla ya kulala, jiulize maswali haya. Itakusaidia sana wewe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe utalala jioni yako ile ukiwa umelala na tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika sisi tuko katika ghafla. Mtu ajiona pale alipofika amefika. Fama hiya asbabu al-hawr ba'da al-kawr? Hivi tukijiuliza ni zipi zile sababu zinazopelekea mtu kuharibikiwa na hali yake baada ya kuwa imetengenea? Wama hiya wasailu al-ilaj lidhalika, na ni zipi njia za kutibu maradhi hayo? Hayo ndio atakayozungumzia insha Allah taala mwandishi kuanzia hapa, na tuweza kusema ndiyo moyo wa hii risala fupi, lakini ina faida kubwa sana ndani yake kwetu sisi. Kwa insha Allah taala hayo tutaanza kuyazungumzia katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.